Mada yetu ya pili Dani inasema, je, elimu inapimwa kwa uwezo wako wewe wa kujua kuzungumza Kiingereza?
Je, elimu inapimwa kwa uwezo wetu wa kuongea Kiingereza? Kwa sababu hii mada tulipata kwenye Facebook, Watanzania wametuma, wanasema siku hizi usipoongea Kiingereza unaonekana hujaelimika. Ukiwa unaongea Kiingereza zaidi, ngeli ngeli nyingi ofisini, huyu unaonekana kweli kasoma. Tukasema hebu tulete kwa Watanzania. Kiingereza ndio kipimo cha kuelimika. Kuelimika then maana yake ni nini? Na kwa nini ni kihistoria inasababisha tuwe na mtazamo huu? Ni hali ya sasa hivi ya utandawazi? Tuongee na Watanzania tuone. Brother, tupe mtazamo wako. Hali ikoje mtazamo haraka haraka? Kiingereza kinachukuliwaje?
Na Kiingereza nachukulia kwamba mtu kishajua kuongea Kiingereza ni kwamba ndio umemaliza kila kitu, lakini kihali halisi ni uongo, kwa sababu mimi unaponiona hapa naenda Morogoro kikazi na kazi yangu ni carpenter. Tulipewa kama ni practical ya mkono. Kwanza tulianza kwa kuongea lugha, mimi nikashindwa kwa sababu sio kivile. Ila tukapewa nini practical tukafanya, ikaonekana kazi yangu mimi wa Uswahili ndio bora zaidi.
Kuliko wale waliojifanya
Kuliko wale ambao hapa pengi.
Sho sho sho.
Unaona?
taralalila.
Charara saka.
Yeah.
Wanaita taralalila eh?
Kwa hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi nasema Kiingereza ni lugha tu kama lugha zingine, kwamba sio kwamba unaenda sehemu, kwa sababu kuna wachezaji mpira tunaona hawajui hata no. Unaona? Hapo hapo mbele wanafanya vizuri, unaona?
Tunajua tena.
Kwa Kiingereza.
Sababu mara nyingi na nafikiri pia Watanzania wengi wameipokea hivyo kwamba ukimwona mtu anaongea Kiingereza yule tayari ni msomi au anajua. Unaweza ukaingia kwa mfano na gazeti la Kiingereza kwenye daladala watu wakakuogopa.
Unajuaje? Watu walishakuogopa?
Hapana, mimi nimewahi kuwa na mifano mingi tu, yani watu wanakushangaa, ha, huyu anasoma gazeti la Kiingereza, huyu atakuwa msomi, unaona?
Financial Times.
Lakini akiingia mtu na gazeti la kawaida Mwananchi, kwanza wengine wataomba, bwana naomba gazeti, lakini ukiingia na gazeti la Kiingereza hamna atakayekuwa.
Financial Times.
Yaani kwa hiyo hii dhana ipo, lakini mimi naamini si kweli kwamba.
Inatoka wapi? Ni mkoloni, ni nani? Inatoka wapi kwamba ukiongea Kiingereza unaonekana juu?
Kwa mimi mtazamo wangu, nafikiri shule za nyuma tulikuwa Kiingereza tunaanza kufunzwa darasa la 5. Unaona? Kwenda juu. Huku kuanzia huku chini Kiingereza kilikuwa hakipo. Kwa hiyo unakuta huku aloko kidogo ameanza kujua kile Kiingereza, utasikia huyu mwenzangu Kiingereza angalau anaweza kumjibu mwalimu. Huyu ndo kidogo ni msomi. Kumbe wapi? Ile tu ni business, lugha ya business, unaona? Ya biashara tu. Sasa kwa sisi wa Tanzania ukitoka ukienda nje, unasema, wewe utaweza kuongea na watu kweli huko nje wakati hujui Kiingereza? Na wakati ni business language. Wewe baki kwenye lugha yako. Okay, soma. Ndio maana unakuta wa mwingine anaweza kawa ana elimu yake kubwa tu, ametulia, lakini swala la Kiingereza msikie hata mara moja. Na sisi tumejijengea, unakuta mtu anaongea Kiswahili, Kiingereza umumu. Sasa je, tukuchukulie vipi? Wewe ni wa kuongea Kiingereza moja kwa moja au unaongea una mix tu hizo lugha?
Kuongea Kiswahili.
Kiswahili kidogo, Kiingereza kidogo.
Unajua, of course nimekuja nikakuta nikafanya appointment, nimechukua flight nitatua. Unajua hivyo eh.
Sasa mtajuaje kama sijui?
Tunaharibu.
Kwa hiyo hiyo inaleta ladha yake kwamba huyu ni Mtanzania lakini
Anajua jua, anajua. Wewe unazungumza Kiingereza?
Hapana. Mimi si Kiingereza.
Kwa hiyo unajiona wewe msomi ama sio msomi?
Mimi najiona mtu wa kawaida tu.
Sio msomi.
Mtu anaweza akawa hajui Kiingereza na akawa anajua mambo makubwa zaidi ya yule anayejua Kiingereza.
Wewe unajua Kiingereza?
Kiasi kidogo.
Kwa hiyo wewe unaongea Kiingereza kidogo na Kiswahili na nini? You know?
Mi nachanganya.
Sasa hiyo kuchanganya ni kwa sababu tu unataka kuongeza utamu wa lugha unazozijua, au ni njia ya kujionyesha tumesoma, au ni njia ya kuonyesha kama bombastic?
Unajua kuna watu wengine ambao hata mimi mwenyewe huwa nawashangaa kidogo. Unakuta mtu kasoma hapa labda kuanzia standard 1 mpaka kamaliza darasa la 7, kaingia kidato cha kwanza mpaka kamaliza cha sita. Sasa ukichukulia kwamba muda wa kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba ni miaka 7, alafu kutoka kidato cha kwanza mpaka cha sita ni miaka 6. Kwa hiyo unakuta Kiswahili ameongea muda mrefu zaidi kuliko ile miaka 6 aliyoongea nini, aliyoingia kwenye Kiingereza. Lakini ile miaka 6 inamfanya asahau Kiswahili alichoongea tangu anazaliwa kwa mama yake mpaka
Si ndio kaelimika?
Ule ni ujinga. Ule ni ujinga kwa sababu umeanza darasa la kwanza una miaka 6. Ukijumlisha 7 ya standard 7 ni miaka 10 na ngapi? 13. Unaongea Kiswahili.
Iweje miaka 6 ikufutie Kiswahili nyuma?
Kiingereza ni kama lugha tu za kawaida kama mtu anavyoongea Kikwere, lakini tukiangalia ni lugha moja ya kimataifa. Kuelewa Kiingereza ina maana kuna leo naweza nikawa Tanzania, kesho nikawa Ulaya.
Kwa hiyo inakuongeza kitu.
Inakuongeza kitu fulani, ufahamu wa lugha kutokana kuna watu mataifa tofauti tofauti.
Ufahamu.
Kwa hiyo kama nitataka kwenda mimi China, itabidi nijitahidi kidogo nijue Kichina ili nikienda kule uongo nikipiga Kichina kidogo na Kiswahili kidogo na kwenda sawa.
Kwa hiyo sasa Ni hao. Sawa sawa.
Kwa sababu hata China yenyewe sasa hivi kuna mavyuo vikuu, watu wametoa masomo ya Kiswahili. Najua duniani kote sasa hivi Kiswahili nacho wanakipandisha kuwa juu. Kwa hiyo na sisi pia kuelewa Kiingereza sio kwamba uwe umesoma.
Sasa
Kimsingi wanaotumia kwamba wameelimika ni vijana. Umri wangu mimi hapa siwezi nikaa najua Kiingereza najionyesha onyesha, nakitumia tu kama kwa maslahi yangu mwenyewe. Lakini kwa vijana wanaozaliwa hawa wenzetu wa sasa hivi wanavaa katakei ndio wanataka
mimi nina swaga.
kwamba waonekane wamesoma na nini. Lakini kimsingi kwamba ni elimu ya kujilinda wewe mwenyewe, na unapofanya mambo yako unajinufaisha mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi kama vijana wanatakiwa wabadilike, wasiwe wanaitumia elimu hiyo kujionyesha wao wamesoma zaidi. Kuna maprofesa lakini wakiona huku tunaongea nao vizuri tu, wala anaongea hata neno moja la Kiingereza.
Wametulia tu.
Kwa hiyo kimsingi wanatakiwa wabaki kwenye mstari wao kwamba elimu kwa maslahi yao, sio elimu kwa sababu ya kuwaonyesha watu.
Wakati wa kufurahia cartoon umefika. Kuna nini leo kwenye cartoon? Cartoon tumeziona, sasa mada inaendelea.
Lakini ukiangalia watoto wa kisasa, sababu wazazi walio wengi hawakusoma hata lile darasa moja. Sasa mtoto akisoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, kwa hiyo akijua kidogo Kiingereza, unajua mzee wake anaweza akamuonya mambo mazuri, lakini akamtukana kwa Kiingereza. Kwa hiyo anajifanya ndio, narudi kwa wenzangu waliotangulia, wanarudi kwanza nini, anasahau Kiswahili, anajifanya yeye yuko matawi. Kwa hiyo anakitumia Kiingereza kwa kigezo anachokijua yeye. Sababu mzazi anaweza akamweka kwenye level nzuri, lakini anaona huyu ananikwaza bwana.
Kwamba yuko juu. Mbona wewe mwenyewe umesema neno level?
Alafu matawi.
Level ni Kiingereza. Mbona unaijua na wewe umeongezea na wewe bwana?
Lugha tu.
Kiswanglish iko ndani.
Haya, suluhisho kaka.
Kwanza tuondoe ile imani potofu kwamba kujua kuongea Kiingereza una elimu, lakini pia tusiache kujifunza lugha mbalimbali za kigeni. Ndio ushauri wangu mimi kwa Watanzania wenzangu.
Kujua Kiingereza vile vile tunaweza kwa upande mwingine tunaweza kusema ni kuelimika, kwa sababu sasa hivi usipojua Kiingereza utakuwa ni upo nyuma ya utandawazi, na kama tunavyojua sasa hivi teknolojia imekua sana na imekua kwa njia ya lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kujua Kiingereza itakusaidia wewe kwenda sawa na teknolojia, ila kihivyo basi tusi undermine lugha yetu ya Kiswahili.
Tusiandamane eh?
Dani, mbona unamchunguza?
Sawa. Na.
Tusishushe lugha yetu ya Kiswahili, nayo tuitumie vile vile kama ni kuwa unapojua Kiswahili ni sawa umeelimika. Ndio maana tumeweka somo la Kiswahili hapa.